Mheshimiwa Spika, hakuna mbunge hata mmoja atakayesimama hapa ndani asiseme Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita haikufanya kazi kubwa sana, hayupo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme ukweli. Mimi natoka mkoa wa Kilimanjaro, una majimbo 9 na kila mbunge wa jimbo la mkoa wa Kilimanjaro anajivunia kazi zilizofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, Rais Samia alipoapishwa ile Machi tarehe 19 alimtuma waziri mkuu jimboni kwangu baada ya mimi kulalamika sana kuhusu ubovu wa jimbo langu. Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Waheshimiwa wabunge, ukimwona waziri mkuu amekuja kwako kama mbunge wa jimbo ambaye uko makini, ni lazima utachukua nafasi hiyo kusema matatizo ya wananchi wako wote, yote utayasema. Mheshimiwa Spika, nilisema na jimbo langu wakati huo waziri mkuu amekuja, nilikuwa nina kituo cha afya kimoja, kituo cha afya cha Ndungu, kilikuwa hata hakina mochwari ya kuhifadhi maiti ya watu. Lakini baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, naomba niwaambie ukweli hapa niliposimama upande wa afya, jimbo langu lina sura gani? Kwanza, Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita walinijengea kituo cha afya cha Mamba Miamba, nikajengewa kituo cha afya cha Mtii. Hapa ninapozungumza, waheshimiwa wabunge, ninajengewa kituo cha afya cha Vura. Sasa mnione mimi ambaye Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia sikuwa na kituo cha afya hata kimoja. Leo nina vituo vya afya vitatu. Ameniletea ambulance 3, ameniwekea mochwari kwenye kituo cha afya cha Ndungu. Hivi wananchi mnataka tusimsifu Rais Samia? Hapana, anastahili sifa. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwa nguvu zote, Rais Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wananchi na wananchi huko nje wote mnaotusikiliza, amefanya makubwa sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niseme na serikali. Mheshimiwa Spika, hii nchi ina majimbo makorofi. Lakini katika jimbo korofi, naomba nirudie, jimbo la Same Mashariki ni jimbo korofi. Jimbo hili lina tarafa 3, Mheshimiwa Spika. Tarafa 2 ni tarafa za milimani mno, waheshimiwa wabunge, sio miinuko, no, milimani. Wananchi hawa ni wakulima sana, wana bidii. Tena mimi niwaambie waheshimiwa wabunge, mimi sina wananchi walevi, mimi nina wananchi wakulima. Wanapoamua kunywa, wanakunywa kupumzika baada ya kazi, lakini sio ulevi. Sasa Mheshimiwa Spika, tatizo langu kubwa, ili jimbo ni korofi. Ukorofi wa jimbo langu ni barabara. Ukorofi wa jimbo langu ni barabara, Mheshimiwa Spika. Tarafa ya Gonja ina kata 4: kata ya Vuje, kata ya Bombo, kata ya Mtii na kata ya Lugulu. Tarafa hii, Mheshimiwa Spika, ina barabara 6. Ina barabara 6. Barabara ya kwanza Maore Vuje, barabara ya pili Ndungu Lugulu, barabara ya tatu Kizangaze Vumba Mtii, barabara ya nne Mpirani Dispensary Dindimo, barabara ya tano Maore Kalung'oyo, barabara ya sita Mpirani Bombo. Mheshimiwa Spika, niliposimama hapa nikizungumza, barabara zote hizi hazipitiki, hazipitiki hizi barabara. Naishukuru serikali, Mheshimiwa Spika, tena naishukuru mno serikali, ilinipa pesa nyingi sana za kujenga hizi barabara. Tulipewa pesa.
Lakini jimbo langu lina mvua kubwa sana milimani. Barabara hizi zote Mheshimiwa Spika, ninaposema hapa sasa hivi zote hazipitiki, si kwa pikipiki pamoja na magari. Wananchi wanabeba mizigo kwa shida sana. Mheshimiwa Spika, Jumatatu juzi tarehe 14 mwezi wa 4, wananchi wa tarafa ya Gonja hapa Lugulu hapa waliamua nao sasa waingie kutengeneza barabara ya Ndungu Lugulu. Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, nimekuletea video kwenye WhatsApp yako na umeisoma, na nimekuletea picha zingine tatu za barabara. Wananchi wameamua kuingia watengeneze barabara wenyewe. Mheshimiwa Spika, vijana zaidi ya 180, sio jambo la kawaida, kwa sababu tarafa ya Gonja yote imefunga. Mheshimiwa Spika, naomba nikwambie ukweli, tunajua na mimi na wananchi wangu wanajua kwamba mmetupa pesa nyingi sana, lakini sasa wamekwama. Tarafa ya Gonja wote wanakaa kule Gonja, wanalima tangawizi, wanalima ndizi, hawawezi kupeleka mazao kwenye masoko madogo wala makubwa. Mheshimiwa Spika, sasa ninaombi Mheshimiwa Mchengerwa, ninaombi kwa serikali, nimekuletea picha, umeona ni kiasi gani wale wananchi wanahangaika pale Lugulu. Ninaomba ili hawa wananchi wa tarafa ya Gonja japo wapate njia, hebu ongea na TARURA mkoa, ongea na TARURA Victor, huyu mkurugenzi wetu mzuri sana ambaye ameketi huko juu, wapatieni hawa wananchi msaada mdogo, mkawakomboe wananchi wangu wa tarafa ya Gonja. Mheshimiwa Spika, mimi naona huruma, mimi ni mbunge wao, ninahangaika nao, lakini naomba niseme ukweli, TARURA mkoa wa Kilimanjaro, TARURA wilaya Same wanafanya kazi sana. Tatizo pesa hakuna sasa hivi, lakini narudi kwako Mchengerwa kwa unyenyekevu, waangalia wananchi wa Lugulu kwa sababu nimekuletea picha. Mheshimiwa Spika, nina tarafa nyingine ya Mambavunda. Hii tarafa ya Mambavunda barabara inaanzia Hedaru, Vunda, Miamba mpaka Ndungu. Naomba nipongeze serikali, asanteni sana. Ninapoongea sasa hivi Mheshimiwa Spika, mkandarasi yupo kazini anafanya kazi. Lakini ombi langu kwako Mheshimiwa Mchengerwa, hii barabara sasa tafadhali pelekeni pesa za kutosha ili iwekwe zege kwenye sehemu zote korofi. Hawa wananchi Mheshimiwa Spika, wakata tano wamechoka kusafiri kwa pikipiki au na mafuso, japo ile barabara ipelekeni pesa wananchi wangu waweze kusafiri na magari. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie lile nililoomba kumwambia rais. Hili neno namwambia rais wetu kama kiongozi wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Rais Samia tarehe 17 Septemba 2024 alikuja mkoa wa Kilimanjaro. Ya mwisho namalizia mama.
Ndio, ni ya mwisho, dakika moja.
Haya, alikuja mkoa wa Kilimanjaro akasema neno kubwa sana. Naomba kumnukuu. Alisema kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukubatu, mahulukutabu. Watu hawa hawapendi utulivu wala raha. Akaendelea kusema Mheshimiwa Rais kwamba akasema tutailinda amani na utulivu wa nchi yetu, tutailinda kwa gharama yoyote ile. Mwisho wa kunukuu. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba sisi wabunge wote tumwambie Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono katika kulinda amani ya nchi yetu. Hatutalala, tutashirikiana naye katika kuilinda amani ya nchi yetu.